Bwana Yesu apewe sifa popote pale ulipo mtazamaji wangu na unayenifuatilia. Nisikilize. Tunapoelekea kumaliza mwaka, kuna vitu ambavyo vilishikilia maisha yako, na ndio maana umeona mwaka umeenda ndivyo sivyo, lakini bado Mungu anabaki kama Mungu. Sasa leo nataka nitumie ning'oe hii mzizi, na huu mzizi nataka tutumie kama sehemu ya mawasiliano, kwamba chochote kibaya kilichoshikilia maisha yako, ninapong'oa huu mzizi, wacha hiyo kitu king'oke katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote mbaya uliozaliwa nayo inayekwamisha safari yako ya maendeleo, ninapong'oa mzizi, wacha na mifupa yako itapike hiyo roho. Iwe ni magonjwa, mwili wako unaenda kutapika. Iwe ni kensa, iwe ni HIV, iwe ni kisukari, mwili wako unaenda kutapika. Kuna mtu unanitazama, uwe Amerika, uwe Kongo, uwe Tanzania, uwe Uganda, uwe Malawi, uwe Burundi, ninapong'oa mzizi, wacha matatizo yako ing'oke. Sikiliza, Yesu akasema chochote pando asilopanda Baba wacha ling'olewe. Na mimi naenda kung'oa matatizo yako. Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa. Uko tayari? Ninapong'oa tu shida zako zikang'oke. Angalia, angalia mzizi. Unaona mzizi umeng'olewa. Hivi ndivyo matatizo yameng'olewa kwenye maisha yako. Hivi ndivyo shida imeng'olewa kwenye maisha yako. Hivi ndivyo laana imeng'olewa kwenye maisha yako. Hivi ndivyo matatizo. Ninakuombea wewe ambaye utatumia mkono wako kushare ujumbe huu kwa magrupu yako 21, ya kwamba Mungu akang'oe shida zote kwenye maisha yako. Mungu akang'oe laana kwenye maisha yako. Mungu akang'oe mateso. Sasa unaenda kupata kazi, sasa unaenda kupata amani, sasa unaenda kupata mtoto, sasa wewe ni mtu wa furaha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuombea na nimekutabiria, wacha Mungu awe adui wa adui zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuombea. Sasa unaweza kushare kwa magrupu 21, lakini kama unahitaji maombi yako binafsi, tumia WhatsApp namba hii 075 44 000 45. Kama uko nje ya nchi, andika kodi hii jumlisha 255 75 44 000 45, 075 44 000 45. Namba hii iko WhatsApp tu peke yake, ukipiga haitapokelewa. Kwa hiyo iko WhatsApp. Nitumie message kupitia WhatsApp, niambie nimekuona, naomba na mimi uniombee. Hakika nitakuombea na utamwona Mungu akibadilisha maisha yako. Mungu atatenda na kutenda on your life. Begin to testify because God is good. God is in total control. In Jesus' mighty name. God bless you. Mungu akubariki sana. Nakupenda.